Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, once again nimerudi on air. Nisaidieni kuwastua majirani zenu, ndugu zenu, kama ni shangazi yako, baba yako, kaka yako, dada yako, ikiwezekana hata mchumba wako au mume wako, mke wako, ikiwezekana hata mstue mchepuko wako. Mwamimi Middle Simba muda huu anaunguruma behind the MIC, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Huenda msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni CEO wa record label yake ya Next Level Music, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny, anaweza kwenda kuivunja rekodi ambayo Diamond Platnumz aliweka kupitia ngoma yake ya Waah. Baada ya ngoma yake ambayo tunaisubiria kwa hamu sasa hivi, yeye pamoja na Maluma kutoka, itakapotoka basi huenda ngoma hiyo inaweza kuvunja rekodi ambayo sasa hivi inashikiliwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz baada ya Harmonize kushindwa kufanya hivyo na ngoma yake ya Attitude. Nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho na kuletea uchambuzi ulioshiba, uchambuzi wa kina. Nadhani mnafahamu fika kwamba ngoma ambayo inashikilia rekodi ya kuingiza watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi zaidi kwa hapa East Africa ni ngoma ya Waah, video ya ngoma ya Waah ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga Bosi ya Mboka. Hapa tunamzungumzia Koffi Olomide. Wimbo huo uliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 peke yake, kitu ambacho hakikuwahi kufanywa na msanii yoyote yule kutokea hapa East Africa, au kitu ambacho hakikuwahi kufanywa na ngoma ya msanii yoyote yule kutokea hapa Afrika ya Mashariki iliyopakiwa kwenye YouTube channel ya msanii huyo kutokea hapa East Africa. So hiyo ni rekodi ya hapa East Africa. Lakini ngoma hiyo hiyo ya Waah ikaweka rekodi barani Afrika. Ilikuwa ngoma ya kwanza kuingiza watazamaji milioni 2 ndani ya masaa 13 peke yake, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote yule kutokea hapa barani Afrika, kwa wale wasanii wanaopatikana kusini, kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. So kuna rekodi moja aliiweka kwa hapa East Africa ambayo ni kuingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 peke yake. Kwa Afrika, Davido kupitia ngoma yake ya Fame aliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 7, so alimzidi. Lakini rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka barani Afrika ni kuingiza watazamaji milioni 2 ndani ya masaa 13 peke yake, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote yule anayetokea hapa barani Afrika, kwa wale wasanii wanaopatikana kwenye zile nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Kwa nini nakwambia kwamba huenda ngoma ya Rayvanny pamoja na Maluma ikitoka inaweza kuivunja rekodi hiyo ya Diamond Platnumz? Hii ni kwa sababu ya ukubwa wa Maluma na fanbase ambayo Maluma yuko nayo. Unajua, mara nyingi huyu jamaa Diamond Platnumz amekuwa akiweka rekodi yeye mwenyewe alafu baadaye anakuja kuzivunja. Nadhani mmeona ngoma nyingi ambazo alishawahi kuzitoa huko nyuma. Alianza kuweka rekodi kupitia ngoma yake ile ya Hallelujah ambayo yuko na kina Morgan Heritage, aliingiza watazamaji 1 million within 15 hours only, alafu baadaye akaja kuivunja rekodi hiyo, na kupitia ngoma yake ya Waah naweza kusema ameweka rekodi moja ngumu sana kwa wasanii wenzake kutokea hapa East Africa na barani Afrika kuivunja rekodi hiyo. Mashabiki wengi wa muziki kutokea hapa East Africa tulitegemea pengine kutokana na promotion ya Attitude basi inaweza kuvunja rekodi ya Waah, lakini jambo hilo halikufanikiwa. Ngoma ya Attitude ya kwake Harmonize iliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 19, sio 19 kumradhi, ndani ya masaa 24, masaa mengi zaidi kuliko ngoma nyingine zote ambazo zimewahi kutoka na kuweka rekodi kadha wa kadha hapa East Africa, au ni masaa mengi zaidi kuliko watu wengi ambavyo tulikuwa tunategemea. Maana ukifuatilia video ya ngoma kama ya Tetema iliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 17 peke yake ya Rayvanny, Vanny Boy na ngoma nyingine kadha wa kadha. So Attitude ya kwake Harmonize ilishindwa kufanya hivyo, na wadau wa muziki tulikuwa tunasubiria tuone msanii gani hasa anaweza kuivunja rekodi hiyo ya Diamond. Wakishindwa kuivunja wote, basi inabidi aivunje yeye mwenyewe kupitia ngoma ambayo atakwenda kuiachia siku za mbeleni. Hatujui ataachia ngoma siku gani, I mean ngoma mpya ataachia siku gani. Kwa nini sasa nawaambia kwamba huenda hii ngoma ya Rayvanny ambayo yuko na Maluma inaweza kuvunja rekodi hiyo? Ametujuza kwanza hapa kwamba ngoma hiyo tayari imekwisha fanyika na imekamilika. That's why mimi pia nimekuja hapa kuielezea ngoma hiyo, japo still up to now bado haijatoka. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram alitujuza kukamilika kwa ngoma hiyo baada ya kuandika ujumbe ufuatao: Chui featuring Maluma done, kwamba tayari mzigo umekwisha kamilika.
Tell them I'm coming, alafu akaweka emoji ya video kabisa. So huenda mzigo tayari umekwisha shutiwa. Maluma ameshuti akiwa huko nchini Colombia na Vanny Boy Rayvanny ameshuti akiwa hapa hapa nchini Tanzania au South Africa, we don't know. Lakini ameweka emoji ya video hapa, so huenda video tayari imekwisha fanyika. Ukijaribu kuangalia ukubwa wa Maluma, hii ndo maana ya kolabo. Ukiona wasanii wanatoa kolabo na wasanii wengine, jua kabisa wanataka fanbase ya huyo msanii na fanbase ya yule msanii basi ziungane, halafu zilete impact kwenye hiyo ngoma, kitu ambacho kimefanyika kwenye, naweza kusema kwenye Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi, Attitude ya kwake Harmonize akiwa na Awilo Longomba pamoja na Ichibaba, na ndo kitu ambacho tunakitegemea kufanyika kwa Rayvanny featuring Maluma. Huyu jamaa namba zake ni kubwa sana kwenye hizi digital platforms ya sasa. YouTube namba zake hazielezeki, naweza kusema hivyo. Jaribu kuangalia followers wake tuko kwenye mtandao wa Instagram, ana zaidi ya followers milioni 58, namba kubwa zaidi kuliko wasanii wengine, hivyo ni wale wakubwa huko nchini Marekani ambao wana majina. Jaribu kuangalia subscribers wake kwenye mtandao wa YouTube ni milioni 27, namba kubwa zaidi kuliko kina Nicki Minaj, kuliko kina Drake, kuliko kina Chris Brown, kuliko kina nani wala nani. Wasanii wote kwake wanakaa. So Maluma namba zake ni kubwa sana, na ndio maana nawaambia kwamba ni msanii mkubwa sana duniani kuliko namna ambavyo wewe pengine unadhani. Ukijaribu kuangalia ngoma zake kadha wa kadha, na ngoma ambazo zina watazamaji zaidi ya bilioni 1. Kuna ngoma kama hii ina watazamaji 1.7 billion, ina 4 years. Kuna ngoma kama hii nyingine inaitwa sijui Corazon, ina watazamaji bilioni 1.5, 1.5 billion, namba kubwa kweli kweli. Unaweza kuona just assume msanii kama huyu ndo anashirikishwa eti na Vanny Boy Rayvanny, alafu na pia aipromote hiyo ngoma ambayo ameshirikishwa na Rayvanny. Unategemea hiyo ngoma ndani ya masaa tuseme tu 5 itakuwa na watazamaji milioni ngapi? That's why nawaambia kwamba huenda, sio kwamba itavunja, huenda inaweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz ambayo aliiweka kupitia ngoma yake ya Waah. Jamani, hapa tuangalie video ambazo zimepakiwa kwenye YouTube channel za wasanii wengine ambao wapatikani hapa East Africa. Ngoma kama Pepete ya kwake Rayvanny akiwa na Nora Fatehi, ile ilipakiwa kwenye YouTube channel ya Nora Fatehi, that's why hatujaiconsider hapa. Ila kupitia wimbo huu wa Rayvanny akiwa na Maluma, huenda anaweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide, naizungumzia ngoma ya Waah. Tusubirie tuone mambo yatakuwaje, ila mwenye akili atanielewa kitu gani hasa nimekizungumzia hapa. Naomba niweke vizuri statement yangu, maana kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wanajuaga kubadilisha mambo. Baadaye ngoma itoke alafu isivunje rekodi hiyo, waanze kusema Middle Simba ulitudanganya. Naomba niwaambie vizuri, kama Maluma akitoa ushirikiano wa 100% kwa hiyo ngoma ambayo tumejuzwa kwamba imekwisha kamilika ya Rayvanny featuring Maluma, basi ngoma hiyo inaweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz aliyoiweka kupitia ngoma yake ya Waah ya kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi zaidi, pengine even ndani ya masaa 5 au masaa mangapi. Kwa wale ambao wanafahamu vizuri balaa la Maluma watakubaliana na mimi kwenye hilo. Lakini kama Maluma atatoa ushirikiano wa 100%, jaribu kuangalia Instagram page yake ina followers zaidi ya milioni 58. Just assume wimbo huo utakapotoka, Maluma pia ashare kupitia Instagram page yake, lakini pia wajuze watu kupitia YouTube channel yake yenye followers, yenye subscribers kumradhi, zaidi ya milioni 27. Ashare pale kwenye community awajuze kwamba nendeni katazame video hii kwenye channel ya Rayvanny. Just assume ana followers milioni 58, ana subscribers milioni 27 na mitandao mingine huko ana fanbase kubwa sana. Awajuze hao watu wake wote, awaweke attention, awaweke mguu sawa, mzigo utakapotoka tu wao wote waende kutazama. Mashabiki even milioni 2 tu kati ya mashabiki wao wote ndani ya masaa 5 waende wakatazame. Unadhani kitu gani kitatokea? Litakuwa balaa lingine hilo. So tusubirieni ngoma hiyo ya Rayvanny akiwa na Maluma, huenda inaweza kuvunja rekodi ya Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide. Maoni yako ni yapi? Hii ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kuacha maoni yake. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.